Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Maserafi, makerubi
Maserafi, makerubi,
wanaimba.
wanaimba haleluya.
Maserafi, makerubi
Maserafi, makerubi,
wanaimba haleluya. Unaweza ukainua mikono yako juu.
haleluya.
Hale,
Haleluya,
hale.
haleluya, amen.
Maserafi, makerubi
Maserafi, makerubi
wanaimba haleluya.
wanaimba haleluya.
Maserafi na makerubi
Maserafi, makerubi
wanaimba haleluya.
wanaimba haleluya.
Oh, hale,
Haleluya, haleluya,
oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, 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 oh, hale, oh, oh, hale, hale, tunasema haleluya, oh, oh, hale, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi moyoni mwangu nilisikia Mungu akinisemesha mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu. Na nikamuuliza Mungu, kitu gani unazungumza? Akanambia, waambie hapo mahali wanakopita bado Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Nataka angalau kwa dakika mbili hivi tumwambie kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku. Unaweza ukanyanyua mikono yako juu, imba kutoka ndani ya moyo wako.
Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa Bwana, wewe mwaminifu, ndio Bwana, kila siku, kila saa,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa Mfalme, wewe mwaminifu. Unaweza tu kainua mikono yako kila siku, kila saa,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
ndio Bwana, wewe mwaminifu Jehova. Tunainua mikono yetu kama ishara ya kusalenda kila siku, kila saa Bwana,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku Jehova, wewe umwaminifu Yawe, umwaminifu Bwana, Kila siku, kila saa Bwana, kila siku Jehova, wewe kila siku, kila saa, wewe Bwana, wewe Bwana, kila siku, kila saa, wewe Yesu, wewe Yesu, kila siku, kila saa, wewe Yesu, wewe, wewe Yesu, wewe, kila siku, kila saa, Jehova, Jehova, kila siku, kila saa, Jehova, Jehova, every day, every hour, you are faithful, oh Lord.
Yes, Lord. Every hour. You are faithful, Lord.
Every day, every hour, you are faithful.
Every day. Every hour.
Oh, every day,
Robo shakandaraba. Riko rabashikaramandarabo.
you
Andarabashandarabo.
are faithful. Every day, every hour, Lord. Yes, you are. Yes, you are. Oh, kila siku, kila saa, oh, oh.
Kila mmoja weka mikono yako juu tu kwa Bwana. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Oh. Ni mwaminifu.
Yes, Lord.
Ni mwaminifu. Wiki hii uaminifu wake utasimama kwenye maisha yetu.
Yes, Lord.
Wiki hii uaminifu wake utasimama kwenye ndoa yako. Uaminifu wake utasimama kwa watoto wako. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Rikaramayanda rabasaka. Rikaramayanda rabasaka. Rikaramayanda raba.
Thank you, Jesus.
Yandariabo rikaraba. Yakariabo rikaraba. Rido robo riarabasi riarabashanda. Riarabashanda rarabakoria. Ni mwaminifu. Hata kuacha mama, hata kuacha baba, hata kuacha dada, hata kuacha kaka. Yeye ni mwaminifu. Wanadamu wanaweza kukuahidi wakasema uongo. Wanadamu wanaahidi, baada ya muda wanageuka. Yeye akisema yes. Rabo shekeria ramayanda. Riararababababanda rararababanda rikararararababanda rikorororororobo shererererebo rikarararabashandararaba rikarararabasiriararabo sheke. Yeye ni mwaminifu,
Wewe ni mwaminifu,
ni mwaminifu, ni mwaminifu.
mwaminifu Jehova.
Hebu keti tu kwenye uwepo wa Bwana, keti tu kwenye uwepo wa Bwana. Rabashakorobos. Mkono wako mmoja weka kwenye moyo wako, mwingine nyanyua juu. Kuna jambo Mungu anataka afanye hapa.
Rikaramayandarabakoria ndarabasika. Rikararabashandarabakoriandarabasira. Rikararabashandarabakoria. Rikararabasiria rarabashandororobosira. Nguvu za Mungu zinapita juu ya watu hapa. Nguvu za Mungu zinapita juu ya watu. Nguvu za Bwana zinapita juu yako. Ndio. Yes. Yes. Aliniambia waambie mimi ni mwaminifu. Aliniambia leo mchana. Leo mchana ya kwamba waambie mimi ni mwaminifu. Robo shata, upako, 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 upako. Robo shaka, karobo shaka. Uko upako unapita juu ya watu. Uko upako, uko upako, uko upako unapita juu yako kwa ajili ya kuimarisha imani yako, kwa ajili ya kuimarisha imani yako, kwa ajili ya kuimarisha imani yako. Unasema mwalimu, haujui mahali nakopita. Nguvu za Bwana ziko rabashana raba. Na ndio maana Mungu akamwambia ya kwamba Petro, ninakuombea imani yako, imani yako. Oh, rikashanda karoboshata ramamanda rabasa oroboshakanda rabasiki randa riki rako ramasi rimandarabos ribosh kararabas robo shikikiriandaraba. Uko upako hapa, uko upako hapa kwenye madhabahu jioni ya leo, kwenye madhabahu jioni ya leo. Na kuna watu wanapokea kama umeme, kama moto, kama moto. Unapita tayari, unapita tayari, unapita juu yako, unapita juu yako. Ndio watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea kama moto, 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 kama moto. Nimekuombea imani yako. Nimekuombea imani yako. Hayakuwa maneno ya kawaida. Hayakuwa maneno ya kawaida. Hayakuwa maneno ya kawaida. Nimekuombea imani yako. Robo shandarabasaka rabashikorobos. Nyanyua tu mkono juu, nyanyua tu mkono juu. Something is happening. Kuna watu imani zao zimeinama. Imani zao zimeinama. Imani zao zimeinama. Imani yako imeinama. Unaangalia tatizo ulilo nalo kuliko kumtazama Mungu. Unatazama dhoruba iliyoko kuliko kumtazama Yesu. Unatazama ugonjwa ulio nao kuliko kumtazama Yesu. Unatazama matatizo ya kiuchumi ulio nayo kuliko Yesu. Rika shana rabakora basika. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Kuna mtu atapokea nguvu sasa hivi. Kuna mtu atapokea nguvu sasa hivi. Nguvu sasa hivi. Nguvu sasa hivi. Nguvu sasa hivi. Another touch. Another touch. Another touch from heaven. From heaven. Another touch. Rapakorishata. Another touch. Tayari. Another touch from heaven. From heaven. Another touch. Kwa jina la Yesu. Rapakoria sakarabashindo robos. Akikikiriandarabashat. Akongoriandarabasakoroboshiki. Angoriandara kikiriandara kokorasi. Akokoria karikandarasi. O rikashatarabako. Pigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Hayo makofi hayatoshi kwa Bwana. Ungeinua mikono yako juu ukampa Yesu ya kueleweka makofi. Nisikie vigeregere vya washindi jioni ya leo. Vigeregere vya washindi jioni ya leo. Hallelujah, hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya kwanza ambayo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tulilo nalo lina kichwa kinachosema, somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema umuhimu wa imani, umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Umuhimu wa imani Katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17, tutasoma ule mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Mwanzo ile sura ya 17, tutasoma ule mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Na Biblia inasema ule mstari wa 15 anasema, ule mstari wa 15 anasema, Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi. Hebu sema akaanguka kifudifudi. Sema kwa sauti, akaanguka kifudifudi. Akacheka. Sema akacheka. Na baada ya kucheka, Biblia inasema akasema moyoni, je, mtu wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Angalia ule mstari wa kile kitabu cha Mwanzo 18, mstari ule wa 10 mpaka ule wa 14. Mwanzo 18 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Biblia inasema hivi, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma kwa desturi ya wanawake. Alikuwa amekoma kwa desturi ya wanawake. Manake kwa desturi za wanawake hakuwa tena na uwezo wa kuconceive au hakuwa tena na uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara anacheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Ule mstari wa 10 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pia kile kitabu cha Luka, kile kitabu cha Luka sura ile ya 8 ule mstari wa 49 na wa 50, alafu ule wa 52 na ule wa 56. Luka 18 ule mstari wa 49 na ule wa 50, Biblia inasema hivi. Luka 18, oh Luka 8 samahani, Luka 8, Luka sura ile ya 8 ule mstari wa 49 anasema hivi, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Ule mstari wa 52 anasema, na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea wakasema, akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana. Hebu sema wakamcheka sana. Sema kwa sauti, wakamcheka sana. Kitu gani kilifanya wamcheke? Kwa sababu yule ndugu ameshakufa na wameshamzika. Sasa Yesu anakuja alafu anawaambia, jamani, huyu hakufa, amelala. Na hawakuwa wamewahi kuona mtu aliyekufa anafufuka. Kwa akamcheka akamwambia, kwa kweli Yesu, naona kuna mahali akili zako haziko sawa. Uliona wapi mtu amekufa anafufuka? Kwa walimcheka. Na Biblia inasema wakamcheka sana. Kwa hawakumcheka kidogo. Hawakumcheka kidogo. Umewahi kwenda mahali unazungumza jambo alafu unashangaa kila mtu anacheka?
Na halafu hawacheki kwa sekunde, wanacheka karibia masaa hivi. Kwa sababu Biblia inasema walimcheka sana, manake sio kidogo. Umekwenda mahali pa namna hiyo, unazungumza jambo na watu wakakucheka sana, ndani yako unajisikiaje? Kwa Biblia inasema wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Walijua kuwa amekwisha kufa. Sasa Biblia inasema akamshika mkono, akapaza sauti akasema, kijana inuka. Biblia inasema roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini aliwakataza wasimwambie mtu lililotukia. Bwana Yesu asifiwe. Walionisikiliza asubuhi, niliweka utangulizi hapa ya kwamba lengo la somo hili, tuna malengo mawili, ni ili kuimarisha imani yako katika Kristo Yesu itakayokusaidia kushughulikia matatizo yote yanayotokana na misingi ya kifamilia yaliyokukwamisha au yaliyowakwamisha. Na lengo kubwa la pili ambalo ndo lengo kubwa ni ili kuachilia roho ya maombi kuanzia ngazi ya familia yatakayotengeneza mazingira ya Mungu kuwavusha katika maeneo ambayo wamekwama kama familia. Ni ili kuachilia roho ya maombi kuanzia ngazi ya familia. Hebu sema ngazi ya familia. Sema kwa sauti, ngazi ya familia. Na lengo la maombi haya ni ili kwamba tumtengenezee Mungu mazingira katika familia zetu, ili Mungu aweze kutuvusha mahali ambako tumekwama kama familia. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Ezekiel ile sura 22 mstari wa 30 na 31, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka ili kulitengeneza boma. Na ukiendelea kusoma Biblia inasema nami sikuona mtu. Kwa sababu hiyo Biblia inasema Mungu akaangamiza. Na pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 62 ule mstari wa 6, anasema nami nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Na anasema enyi wa kumkumbusheni Bwana, msinyamanze, msiwe na kimya mpaka Bwana amefanya. Alafu ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, unaanza sasa kuona Mungu akisema kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza hata haki yake itakapotokea na nuru yake itakapopambazuka kama asubuhi. Na hii mistari tutaisoma huko baadaye, lakini bado nakuwekea utangulizi. Na nilichotamani unielewe ni kwamba leo hii tuna mzigo wa kuombea taifa, tuna mzigo wa kuliombea kanisa, lakini hatuna mzigo wa kuombea familia. Na asubuhi nikaeleza sio kwamba tusiombee taifa au tusiombee kanisa, lakini Mungu anatamani pamoja na kwamba tunaliombea taifa, pamoja na kwamba tunaliombea kanisa, lakini pia waweko walinzi ambao wataombea familia zao. Na Mungu alipokuwa ananisemesha somo hili, alinisemesha kwamba anatamani ifike mahali kama ni kwenye familia, angalau muwe na kifellowship kama familia. Hata kama mko mikoani, mnaweza mkatenga ya kwamba wiki hili tunafunga kwa ajili labda ya msingi wa umaskini ambao unatesa familia. Tunaenda sawa? Na mnaweka muda wa kuomba. Na inafika mahali labda ikifika ile Disemba, mmepata nafasi wote, mna likizo, muweze kukusanyika angalau kama familia kuanza kuombea ile misingi ambayo inawakwamisha kifamilia. Na nilipotoka hapa asubuhi, ndugu mmoja akaniambia, mtumishi, sasa kama familia tuna imani tofauti tofauti, tunafanyeje? Nikamwambia soma Ezekiel vizuri. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Kwa hiyo usigombane na wanafamilia wako wenzako ambao hawataki kuomba kwa sababu ya imani zao. Unaweza ukaanza peke yako kuombea familia. Tunaenda pamoja. Na Mungu akikuinulia mtu wa pili utamshukuru Bwana. Akikuinulia mtu wa tatu kwenye familia utamshukuru Bwana. Akikuinulia mtu wa nne kwenye familia utamshukuru Bwana. Nilipoanza kuombea mambo ya misingi ya kifamilia, nilianza kuomba mwenyewe katikati ya ukoo mzima. Na nilivyoendelea na kuendelea, Mungu akaninyanyulia mama yangu mzazi. Tukaanza kuungana na kuomba. Akaninyanyulia mama mdogo, tukashirikiana naye kwa tukawa watatu. Akanyanyua wadogo zangu na kaka zangu na dada zangu, wote tukaungana pamoja. Leo hii Familia nzima au ukoo mzima huwa tuna kitu cha kifamilia, tunakutana na kuomba kushughulikia ile misingi ambayo imetukwamisha, na tumemwona Mungu akituvusha hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoanza kuomba namna hiyo, siku moja nimelala baada ya kuomba maombi ya muda mrefu ya kuombea mambo ya kifamilia, kwenye ndoto nikashangaa malaika akija mahali nilikokuwa nimelala. Alafu akaanza kusema maneno haya ya kwamba kwa ajili ya ukoo wa Katubayemo sitanyamaza, kwa ajili ya ukoo wa Katubayemo sitatulia, oh, mpaka haki yao, haki yenu itakapotokea kama mwangaza, mpaka nuru ya Bwana itakapotokea kwenye huo ukoo, oh, kama Bwana alivyokusudia. Nilipoamka sikuelewa hayo maneno, nikapelekwa kwenye Isaya. Niliposoma kwenye Isaya, ghafla Mungu akanipeleka kwanza kwenye mstari ule wa 6, ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Na wanachofanya ni kumkumbusha Bwana juu ya ahadi zake. Sasa akishakumbushwa, ghafla anaanza kuongea ya kwamba kwa ajili ya hii familia, oh, sitanyamaza. Haleluya. Kwa ajili ya ukoo wako dada, sitanyamaza. Kwa ajili ya familia yako dada, sitanyamaza. Haijalishi matatizo mlio nayo, lakini maadamu umenikumbusha, sitanyamaza. Na jioni ya leo anasema kwa ajili ya familia yako hatanyamaza. Nasema hivi, kwa ajili ya uchumi wa familia yako amesema hatanyamaza. Hata kama uliona kama amenyamaza, lakini leo anasema sitanyamaza. Oh, nuru yako iliyokuwa imefifishwa na giza likaachiliwa kwenye hiyo familia, Bwana analiondoa hilo giza, anaachilia nuru ya Bwana kwenye familia yako, anaachilia nuru ya Bwana kwenye uchumi wako, anaachilia nuru yake kwenye matatizo yote ambayo yamewakwamisha kama familia. Na ukiendelea kusoma, Biblia anasema mataifa yote yatawaiteni heri. Sijui kama umeelewa hiyo mistari ya kwamba ukishaomba na kuombea familia, kuna majina ambayo inawezekana wameshawaita ya kwamba hii familia ni ya watu maskini tu. Hii nilienda familia moja mkoa fulani, nikakuta hiyo familia wao kila mtu anasumbuliwa na kurukwa akili. Kwa hiyo ile familia wanasema hii familia hii ni ya watu wenye matatizo ya akili. Sasa sijajua familia yako wameisemea maneno gani. Nilipokutana na ile familia tukazungumza nao na tukaanza kuomba. Baada ya kuomba, Mungu akawatangazia ya kwamba mataifa yote watawaiteni heri. Hawatawaita tena waliosumbuliwa na matatizo ya akili, watawaiteni heri. Na mimi sijajua Mungu anazungumza na nani, na sijajua majina ambayo wameita familia yako, sijajua majina gani ambayo umepewa, lakini jioni ya leo ninayo taarifa mpya kwa ajili ya hiyo familia ya kwamba mataifa yote watawaiteni heri wana wa aliye juu. Tutakiana amani namna hii. Okay. Sasa ile asubuhi nikaanza kueleza ya kwamba kwenye mistari hii kuna makundi kama 8, na ile asubuhi tumetaja makundi kama 5 hivi. Nataka niyataje haraka haraka ili tuweze kusonga mbele. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni la watu ambao kutokana na matatizo wanayoyapitia katika familia wamepoteza imani ya kuvuka katika hayo matatizo. Kutokana na matatizo wanayoyapitia, imani imepotea ya kuvuka kwenye hayo matatizo. Na kundi la pili ni kundi la watu ambao kutokana na matatizo yanayoyapitia katika familia, hata kama wanaomba hawaombi kwa imani, kwa sababu wamechoka kutokana na hayo matatizo hayaishi. Kila mwaka matatizo yapo, kila mwezi, kila wiki matatizo hayaishi. Kwa ghafla hata kama unaomba hauombi kwa imani. Na kundi la tatu ni kundi la watu ambao kutokana na muda waliokaa kwenye hayo matatizo hawaamini tena kama yanaweza yakaondoka na wakawa huru tena. Umekaa kwenye hayo matatizo kwa miaka 12, miaka 5, miaka 6, inafika mahali hauamini tena kama Mungu anaweza akaachilia uhuru Na hayo matatizo yakaondoka na mkawa huru tena. Na kundi la nne ni kundi la watu ambao kutokana na taarifa mbalimbali walizopewa na watu mbalimbali waliofikiri ya kuwa wangewasaidia kutoka kwenye hayo matatizo, imani zao zimeinama. Ninajua unapokuwa na shida unajitahidi kutafuta msaada kila kona. Unajitahidi kutafuta msaada kwa kila mtu ambaye umesikia kwamba anaweza kukusaidia. Sasa kila unayekutana naye, kila mtu anakupa taarifa ya kwake. Kwa kuna watu tuko hapa, imani zetu zimeinama kutokana na taarifa mbalimbali tulizopewa na watu tuliofikiri kwamba wangetusaidia. Na kundi la tano ni kundi la watu ambao hata kama wanaomba, lakini wanayatazama matatizo kuliko kumtazama Mungu katikati ya hayo matatizo. Ninajua unafunga na kuomba, ninajua unaomba, lakini badala ya kumtazama Mungu unatazama ukubwa wa tatizo ulilo nalo. Na kundi la sita, andika sasa kundi la sita. Kundi la sita ni kundi la watu ambao wameshaamua kuyachukulia hayo matatizo kama sehemu ya maisha yao. Kundi la sita, wameshaamua kuyachukulia hayo matatizo kama sehemu ya maisha yao. Unaenda kwenye familia wanasema huu ni umaskini wa kifamilia. Unaenda kwenye familia wanasema hili ni tatizo la kifamilia. Unaenda kwenye familia wanakuambia huu ugonjwa ni wa familia. Unaenda kwenye familia wanakuambia haya matatizo ya kukosa kazi ni matatizo ya kifamilia. Maana yake wameshaamua kuyachukulia kama sehemu ya maisha yao. Na inawezekana nao unanisikiliza umeshaamua kulichukulia hilo tatizo kama sehemu ya maisha yako. Na kundi la saba ni kundi la watu ambao kutokana na matatizo wanayoyapitia katika familia wameshaamua kuacha kuomba kabisa, wakijisemea moyoni itakavyokuwa na iwe. Hebu sema itakavyokuwa na iwe. Sema kwa sauti, itakavyokuwa na iwe. Kwa hiyo hili ni kundi la saba. Wamefika mahali wanasema itakavyokuwa na iwe, kwa sababu tumeomba na hakuna kinachoenda, na haya matatizo hayaishi, itakavyokuwa na iwe. Mwalimu Goodluck Mushi huwa anapenda kusema potele ya Morogoro. Haleluya. Kwa nao umeshasema potele ya Morogoro, itakavyokuwa na iwe. Kundi la nane. Kundi la nane ni kundi la watu ambao kutokana na matatizo au mateso yanayoyapitia katika familia kwa muda mrefu bila kuvuka, wamejikuta njia panda. Wamejikuta njia panda na kuishia kutangatanga kwa sababu imani yao kwa Mungu imepotea. Hayo matatizo yamewapeleka kufika njia panda na wamejikuta wakitangatanga. Wakisikia kuna kukanyaga mafuta wapo. Wakisikia kuna mtu anagawa maji ya upako wapo. Wakisikia mtumishi leo aliyeko zamu anagawa leso zenye upako wapo. Wakisikia mtumishi anagawa viatu vyenye upako wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yao kwa Mungu imeshapotea. Kwa wamejikuta wakitangatanga. Hata kama akisikia kwamba kuna mtu ananyoka, huyo nyoka anaweza akakutabiria shida ulizonazo na akakutatulia, wanakimbia huko. Kwa sababu wanapita mahali pagumu na wamefika mahali imani imepotea. Badala ya kumtazama Mungu wanaangalia matatizo walionayo. Kwa hiyo wameishia kutangatanga. Niliwahi kukutana na watu fulani, unaomba nao, unamaliza kuomba wanakuambia mtumishi, naomba tena namba ya mtumishi fulani. Wanaomba na yule mtumishi anambia naomba tena namba ya mtumishi fulani. Yaani hata hajatoka kwenye maombi, mmeomba dakika hiyo hiyo, mmemaliza maombi, anakuambia naomba tena namba ya mtumishi fulani na niende tena kwake. Sio kwa Mungu aliye hai, niende tena kwa mtumishi fulani. Lakini wiki hii hatutamtazama mtumishi, tutamtazama Bwana aliyeko kwenye madhabahu ya Kijitonyama. Washinde wangesema amen.
Nasema hivi, Bwana yuko kwenye madhabahu ya Kijitonyama wiki hili. Hatutamtazama mtumishi, tutamtazama Bwana aliyeko kwenye madhabahu, na anajua mahali unakopita, na anasema kwa ajili ya huyu dada sitanyamaza, kwa ajili ya huyu mama sitanyamaza. Haijalishi muda ambao amekaa kwenye hayo matatizo, Bwana anasema sitanyamaza. Mwambie jirani yako, Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Mwambie Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika jambo hili, ninakuwekea utangulizi kwa sababu kwenye somo hili tuna vitu vikubwa sana tunajifunza, lakini bado nakuwekea utangulizi. Andika baadhi ya matatizo yanayotesa familia nyingi. Baadhi ya matatizo yanayotesa familia nyingi. Andika baadhi ya matatizo yanayotesa familia nyingi. Na nimeyagawa haya matatizo katika makundi mbalimbali. Nimeyagawa katika makundi mbalimbali. Na kumbuka tunajifunza umuhimu wa imani katika kutatua matatizo yanayotokana na misingi ya kifamilia. Kwa hiyo kabla sijakutajia matatizo, hebu tusome kwanza Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Tunaomba Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Na Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tusome kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na kama ulifuatana pamoja nami zile wiki mbili, nilikueleza misingi maana yake ni utambulisho katika ulimwengu wa roho juu ya mtu husika au familia husika au ukoo husika. Na nikakusemesha ya kwamba kuna familia utambulisho wao ni kwamba hawaruhusi kufanikiwa kiuchumi. Kuna familia utambulisho wao ni kwamba hawaruhusi kuolewa. Na kuna familia utambulisho wao ni kwamba hata kama wakisoma hawaruhusi kupata kazi. Muulize jirani yako, utambulisho wenu ni nini? Mwangalie usoni, muulize utambulisho wenu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika mfano wa kwanza kabla sijakutajia matatizo. Andika mfano wa kwanza, nikutazamishe mfano wa familia hizi mbili kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 22. Itakuweka mahali pazuri ninapokutajia matatizo, uone huu utambulisho uliokuweka kwenye hii familia. Hizi familia, angalia kitabu cha Mathayo ile sura ya 22, Mathayo sura ya 22 ule mstari wa 24 na ule wa 27. Mathayo 22 ule mstari wa 24 mpaka ule wa 27. Sikiliza Biblia inasema hivi. Ule mstari Mathayo 22 ule mstari wa 24 mpaka wa 27 anasema, wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Hebu sema ndugu saba. Sema kwa sauti, ndugu saba. Na Biblia inasema wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo na wa pili naye, na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Biblia inasema ule mstari wa 28, basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Lakini nilichotaka nikuoneshe katika hii mistari, andika kuna familia mbili. Sijajua kama umewahi kuona kwamba kuna familia mbili kwenye hii mistari. Andika kuna familia mbili. Familia ya kwanza, andika, ni familia ya huyu mwanaume au hawa wanaume. Ni familia ya huyu mwanaume au hawa wanaume. Hiyo ni familia ya kwanza. Na familia ya pili ni familia ya huyu mwanamke. Familia ya kwanza ni ya huyu mwanaume au hawa wanaume. Familia ya pili ni ya huyu mwanamke. Na katika familia zote hizi mbili, kila familia ilikuwa na utambulisho wake au ilikuwa na matatizo yake. Sasa andika jambo la kwanza, tuanze na familia ya huyu mwanaume au hawa wanaume.
Tuanze na familia ya huyu mwanaume au hawa wanaume, kwa sababu Biblia inasema mwanaume wa kwanza alienda kuchumbia, alimuona mdada ni mrembo mzuri, na akasema dunia nzima sijaona kama huyu. Kwa hiyo akafunga naye ndoa, kama alifunga naye ndoa. Baada ya kumuoa, Biblia inasema huyu mwanaume akafariki. Na alipofariki, Biblia inasema yule mke wake akachukuliwa na ndugu yake. Na ndugu yake pia alipomchukua huyu mwanaume na yeye akafa. Akachukuliwa na ndugu watatu na yeye akafa, mpaka ndugu wote saba. Sasa ukisoma kwa jicho la mwalimu unaona utambulisho uliokuwa kwenye hii familia ya wanaume au ya hawa wanaume. Andika matatizo ya kwanza au utambulisho wa kwanza. Tunaangalia matatizo kwenye hii familia. Jambo la kwanza, katika hii familia kulikuwa na shida ya kurithishana wake. Katika hii familia kulikuwa na shida ya kurithishana wake. Na ndio maana huyu wa kwanza alipokufa hakikumsumbua mdogo wake au ndugu yake kumchukua mke wa ndugu yake, hakikumsumbua. Na Biblia inazungumza ya kwamba na alaniwe mtu ambaye, Biblia imezungumza kwenye kile kitabu cha Hesabu vizuri ya kwamba ni laana ndugu kutembea na mwanamke mmoja au kuolewa na mwanaume mmoja, ni laana. Au ndugu na ndugu kutembea pamoja ni laana. Lakini unaona hawa watu kutokana na misingi ya kifamilia kwao hawakuona kwamba ni shida. Na ndio maana kaka yao alipokufa wakaanza kuachiana huyu mke. Kila anayemuoa anakufa, huyu mwanamke anachukuliwa na ndugu mwingine. Kila anayemuoa anakufa, anachukuliwa na mtu mwingine, mpaka ndugu saba. Kwa hiyo shida ya kwanza kwenye familia ilikuwa ni shida ya kurithishana wake. Andika jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili kwenye hii familia ya wanaume, au shida ya pili, ni kutokufikia umri fulani katika uzao wao. Kuna kiwango cha umri ambacho walikuwa hawaruhusiwi kufika, kwa sababu kila anayemwoa huyo mwanamke anakufa, na anakufa akiwa bado hajapata mtoto. Maana yake kosa tu ukishaoa una rest in peace. Na kuna familia unaenda wanakueleza kwamba mtumishi, yani sisi tukifikisha miaka 45 tunafariki. Na unaenda kwenye familia hakuna mzee hata mmoja. Kwa nini? Kuna umri wakishaufikia wanafariki. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la tatu au shida ya tatu. Shida ya tatu ilikuwa ni roho ya mauti inayofuatilia eneo la ndoa. Ilikuwa ni roho ya mauti inayofuatilia eneo la ndoa, ya kwamba kila mwanaume akioa anafariki. Na nilikutana na ndugu yangu mmoja hivi mkoa fulani hivi mkoani kule, yeye kwao wakioa wale wanawake wanaoolewa kwenye ile familia wanafariki, na familia nyingine wakibeba ujauzito wakienda leba wanafariki. Tunaenda sawa? Ndio matatizo anayopitia. Kwa hiyo naona nisikiliza, yako matatizo unayapitia au mnayapitia kama familia, na inawezekana ndio maana Mungu akaniambia watajia haya makundi. Inawezekana umeshaamua kuchukulia kwamba ni sehemu ya maisha yenu, au imani yako imeinama. Okay, andika familia ya pili ya huyu mwanamke haraka haraka. Sasa natamani tupate muda wa kuomba hapa, angalau hata kama dakika 10 hivi tuombe. Andika familia ya huyu mwanamke. Andika familia ya huyu mwanamke. Katika familia ya huyu mwanamke andika, kulikuwa na roho ya mauti ambayo ilikuwa inaua kila mwanaume anayeoa kwenye hiyo familia. Kulikuwa na roho ya mauti ambayo imekaa juu ya hawa wanawake, ya kwamba ukiolewa tu aliyekuoa ana rest in peace. Kwa hiyo ukiolewa mume wako anafariki, tukija tutakutia tu moyo, na kwenye mitandao siku hizi tunaandika rest in peace, rest in peace. Kumbe shida ni kwamba umejiungamanisha na familia ambayo matatizo yao ni kwamba kila ukioa kwenye hiyo familia una rest in peace. Na si kila aliyekufa kwamba alikufa kwenye wakati ambao Mungu alikusudia.
Tunaenda pamoja? Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kila aliyekuwa anamuoa huyu mwanamke anafariki. Ndugu wa kwanza ameoa akafariki. Ndugu wa pili ameoa akafariki. Ndugu wa tatu amemoa huyu mwanamke akafariki. Ndugu wa nne amemchukua huyu mwanamke akafariki. Inamaanisha mpaka ndugu saba. Inamaanisha kwenye hii familia, na Biblia haijatueleza kwa undani familia ya huyu mwanamke ya kwamba ndugu zake walikuwaje, ya kwamba walifanana naye au hawakufanana naye. Lakini kama Biblia imenyamaza, inatusaidia kuelewa ya kwamba kwenye familia ya huyu mwanamke, na inawezekana na ndugu zake huyu mwanamke, walipokuwa wanaoa, wale ambao wameoana nao walikuwa wana rest in peace. Unaoana na mwanaume unashangaa uchumi wako unadorora, unakufa. Na Mungu akaniambia waambie, inawezekana usife kifo ambacho tutakuzika na tutasema fulani amekufa, lakini mambo yako yanakufa. Tangu umeoana na huyo mtu, kila kitu kimekufa. Biashara zimekufa, kazini umefukuzwa, mifugo imepigwa, kilimo kimepigwa. Kwa nini? Kwa sababu umeambatana na mtu ambaye kwenye familia yake kuna matatizo yanayofuatilia eneo la ndoa. Mwangalie jirani yako, ukiona amekasirika uwe mwelewa. Haleluya. Hebu nitakie amani namna hii. Nitakie tu amani namna hii kama unanielewa. Sasa angalau kwa picha hii nilitaka nikuoneshe hizi familia mbili tofauti, na kila familia ina matatizo yake. Tunaenda sawa? Sasa angalia, andika baadhi ya hayo matatizo, nimeyaweka kwenye makundi. Andika baadhi ya hayo matatizo yanayokwamisha familia nyingi. Yako kama matano hivi ambayo Mungu ametupa kuangalia kwenye wiki hizi mbili. Yako kama matano. Andika jambo la kwanza ni matatizo ya kiuchumi. Jambo la kwanza ni matatizo ya kiuchumi. Na ninakutajia tu, angalau tutaanza kupitia moja baada ya jingine. Jambo la kwanza ni matatizo ya kiuchumi. Jambo la pili andika ni matatizo ya kiafya. Matatizo ya kiafya. Jambo la kwanza matatizo ya kiuchumi. Jambo la pili matatizo ya kiafya. Na jambo la tatu matatizo ya kielimu. Matatizo ya kielimu au matatizo yanayolenga upande wa elimu. Matatizo yanayolenga upande wa kielimu. Jambo la nne ni matatizo ya ndoa. Na hapa pia tutakaa kwa muda mrefu kidogo. Na Mungu akaniambia siku ya Jumatano, hebu sema siku ya Jumatano. Sema kwa sauti, siku ya Jumatano tutakuwa na agenda mbili za kuombea na tutakuwa na maombi maalum, lakini hatutasimama na sadaka, ila sadaka tutasimama nayo siku ya Ijumaa, kwa sababu Mungu ametupa kuwa na siku mbili kubwa za kuwa na maombi maalum, kwa sababu jambo tunalojifunza ni jambo pana na ni jambo nyeti. Tunaenda sawa? Kwa unanisikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya online TV, siku ya Jumatano tuna agenda mbili: kushughulikia matatizo ya kiuchumi na matatizo ya kwenye ndoa. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo andika, usije ukasahau, Jumatano tunashughulikia mambo mawili: matatizo ya kiuchumi na matatizo ya kwenye nini? Ya kwenye ndoa. Kwa hiyo mjulishe na mwenzako, na jitahidi pia kuwahi Jumatano na Ijumaa, unaweza ukakosa nafasi pia, kwa sababu ninatembea kwa imani. Sema amen. Mungu alinitazamisha Jumatano patajaa hapa, na unaweza ukakosa nafasi, na Ijumaa pia patajaa. Kwa hiyo jitahidi pia uwahi, usije ukakosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo matatizo ya tatu ni matatizo ya kielimu, na matatizo ya nne ni matatizo ya upande wa ndoa, na matatizo ya tano au jambo la tano ni matatizo ya uzao au watoto. Ni matatizo yanayofuatilia uzao au yanayofuatilia watoto. Na ninakupeleka hatua kwa hatua ili uweze kunielewa. Ningeweza tu hapa kuamsha wanavyosema Kiswahili cha mjini, lakini natamani unielewe ili tutakapoanza kutatua haya matatizo uweze kuwa na ufahamu utakaokusaidia kuimarisha imani yako. Utakapokuwa unaomba, imani yako ikupe uhakika ya kwamba kile unachoomba kinatokea sawasawa na ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze na jambo la kwanza hapa haraka haraka, afu tuingie kuomba. Jambo la kwanza, andika matatizo ya kiuchumi. Andika moja, matatizo ya kiuchumi. Matatizo ya kiuchumi. Alafu kisha andika matatizo ya kiuchumi, andika baadhi ya ishara, baadhi ya ishara zinazokujulisha uwepo wa matatizo ya kiuchumi kwenye familia yako au kwenye ukoo wako.
Baadhi ya ishara zinazokujulisha uwepo wa matatizo ya kiuchumi kwenye familia yako au kwenye ukoo wako. Na yako kama tisa, na sijajua kama Mungu atanipa neema ya kuyataja yote kwa sababu natamani tupate muda wa kuomba, lakini ngoja nikutajie haraka haraka. Jambo la kwanza andika, ni wanafamilia kushika pesa lakini hazikai na kufanyia kitu cha maana. Wanafamilia kushika pesa lakini hazikai na kufanyia kitu cha maana. Nilipofundisha zile wiki mbili, nimekutana na familia nyingi. Nikakutana na familia moja akaniambia, mtumishi, yani lile somo ni kama vile ulikuwa unazungumza na sisi. Mtumishi, baba yetu alikuwa na uwezo, alikuwa ni tajiri, lakini mtumishi, hali tulizonazo leo, maisha tulionayo leo, nikikueleza kwamba baba alikuwa mtu fulani, hauwezi ukaamini. Amebaki na historia. Na wale wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni tajiri, na Isaka naye alikuwa ni tajiri, Yakobo naye alikuwa ni tajiri. Lakini pamoja na utajiri wao, unaona njaa ilipotokea wanakimbilia nchi ya Misri, na huko ndiko wakakutana na matatizo waliokutana nayo. Manake utajiri waliokuwa nao, kuna mahali walifika haukuwasaidia. Tunaenda pamoja. Na kuna mtu uko hapo nasema, mtumishi, baba yangu alikuwa na makampuni, baba yangu alikuwa, babu alikuwa mtu fulani, sawa, lakini imebaki ni historia. Leo una maisha magumu, unapita kwenye matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo ishara ya kwanza ni kushika pesa kama familia, lakini hakuna cha maana ambacho mnafanya. Mwangalie jirani yako, muulize jambo gani la maana wewe umefanya. Mwangalie usoni, muulize jambo gani la maana wewe umefanya. Na ukiona amekasirika uwe mwelewa, hata kiwanja hana, hata nyumba hana. Nitakie amani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Andika ishara ya pili. Ishara ya pili. Ishara ya pili ni kutumia nguvu kubwa sana, kutumia nguvu kubwa kutafuta pesa, lakini matokeo ni kidogo. Familia yenu mnatumia nguvu kubwa mno mno mno, lakini matokeo mnayoyapata hayafanani na nguvu mnazozitumia. Na huko hapa unasema, mtumishi, kwa kweli kama ni kujitahidi, familia yetu tumejitahidi. Kiswahili cha mjini wanasema kama ni kupambana tumepambana, lakini hakuna kinachoenda. Ninyoshe mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikuoneshe jambo hili. Andika agenda za kimaombi, muda wetu umeenda, kesho tutaendelea. Ziko ishara 9, leo nimetaja 2. Andika agenda za kimaombi leo. Agenda ya kwanza, tunaomba toba na rehema kwa Mungu, mahali ambako kama familia tulifungua mlango na haya matatizo yakaingia. Na ombi la pili leo na kesho, ombi la pili tutakuwa tunaomba kwa ajili yetu binafsi, kuomba Mungu atutoe sisi kwanza kwenye hayo matatizo, ili tukishatoka tuweze kuwatoa na wenzetu. Kwa jambo la kwanza ni kumwambia Mungu tutoe sisi kwanza. Na nikuoneshe mfano huu. Hebu naomba kamera tu, wale watumishi hapo mnaoandika, hao wakaka wawili hapo, tuwaoneshe hao wakaka hapo kamera, hao wakaka hapa tuone mfano. Kamera, hao wakaka hapa haraka haraka. Sasa wekeni daftari chini tuoneshe mfano hapa. Kaka mkubwa mkubwa hapo, mkiwa umekaa, ukiwa umekaa muinue huyo mwenzako hapo, mkiwa umekaa. Muinue mwenzako ukiwa umekaa, ukiwa umekaa. Yaani muinue mpaka anyenyuke. Sasa nao usinyenyuke kirahisi rahisi. Yaani nguvu yake kunyanyua. Haya, muinue. Ukiwa umekaa. Haya, simama muinue. Usiinuke haraka, simama muinue. Wewe kaa, halafu wewe sasa muinue. Kitu gani unajifunza? Ya kwamba aliyekwama hawezi kumkwamua mwenzake. Tunaenda sawa? Nasema aliyekwama hawezi kumkwamua mwenzake. Lazima kwanza wewe ujikwamue, na ukishajikwamua uanze kuwakwamua wenzako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza neema kwanza kwenye maisha yako ya kuvuka. Pokea neema ya kuvuka kwenye matatizo. Nasema vuka, pokea neema ya kuvuka kwenye hayo matatizo. Na ukishavuka siku ya Jumatano na Ijumaa, tutaanza kuwavusha familia wenzetu, wana familia wenzetu. Oh, washindi wangesema amen. Hiyo neema iwe juu yako na huo upako wa kuvuka.
Nilikueleza wiki hii nitakuwa natamka simple statement, inategemea imani yako. Haleluya. Nasema pokea, pokea upako wa kuvuka, pokea neema ya kuvuka. Nasema pokea kwa jina. Haleluya. Na Bwana anasema jioni ya leo ya kwamba kwa ajili yako sitanyamaza, kwa ajili ya ndoa yako kwanza, sio ndoa za wanafamilia wako, ndoa yako kwanza, anasema sitanyamaza. Kwa ajili ya uchumi wako kwanza, anasema sitanyamaza. Pokea hiyo neema. Washindi wangesema amen kwa jina. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Karoboshatarabasaka rikarabashatarabakorobosiki. Nyosha mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema kwa ajili yangu e Bwana, na kwa ajili ya familia yangu, mahali tulipofanya maovu na misingi ya kifamilia ikapata uhalali wa kuachilia matatizo kwenye uchumi wa familia, kwenye afya ya familia, kwenye ndoa za familia. E Bwana, jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba, kila mashtaka na kila uhalali jioni ya leo kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, jioni ya leo sawa sawa na neno lako ninatoka. Sema natoka kwenye kila matatizo ya kifamilia yaliyoshikilia uchumi wa familia, ndoa za familia, afya za familia. Jioni ya leo kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu ninatoka. Sema natoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, natoka. Haya, toka, toka, toka. Omba, omba, omba. Haya, sema natoka. Sema kwa imani, sema kwa imani. Ndio maana Bwana ametufundisha habari za imani. Unaposema natoka, amini moyoni mwako ya kwamba kweli unatoka. Raba shanda raba. Haya, chochea, haya, chochea. Sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka kwenye haya matatizo. Robo shaka. Omba dada, omba, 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 omba kwa imani. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani. Wewe unajua matatizo yaliyoko kwenye familia yako, inawezekana ni ya uchumi, au uchumi uko sawa lakini ndoa zinapita mahali pagumu, au inawezekana ndoa ziko sawa lakini watoto wa huo uzao, watoto wa hiyo familia ni wavuta bangi, hawaeleweki, wanakataa shule, hawasomi, wakienda darasani wanaferi. Sema leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Ongeza, ndio, ongeza, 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 ndio. Sema kwa imani, sema kwa imani, ndio, ndio, ndio. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako kwa dakika chache, mpaka kwenye redio, mpaka kwenye YouTube. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, natoka kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu kabisa, funika macho. Sema e Yesu, sema kwa sauti, e Yesu, jioni ya leo ninaibeba damu ya Yesu, damu ya Yesu. E Bwana, mimi ni mzaliwa wa kwanza wa haki kwenye hii familia. Mimi ni malango, mimi ni lango. E Bwana, ninanyunyiza damu Ya Yesu, damu ya Yesu kwenye uchumi wangu, damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, damu ya Yesu kwenye afya yangu, damu ya Yesu kwenye biashara yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe matatizo, una masikio, unasikia jioni ya leo, kwa imani, kwa imani, kwa imani ninakusemesha, toka, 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 toka! Damu ya Yesu.
Ita damu ya Yesu, ita, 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 kila moja ita, kila moja ita, ita, ita. Kama ni kwenye uchumi, ita damu ya Yesu. Kama ni kwenye afya, ita damu ya Yesu.
Inawezekana ndoa inakupitisha mahali pagumu, au mume wako anakupitisha mahali pagumu, na unasema mtumishi, wewe haujui. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu,
ita, ita dada, ita mama, ita, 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 usiache.
Ita damu ya Yesu, ingilie kati uchumi wako, ingilie kati ndoa yako,
ingilie kati afya yako. Ribobobobobobo, ribobobobobo,
rikarabo shika, rikaraba. Ita damu ya Yesu,
ita, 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 ita. Endelea, endelea. Taka nione watu wenye imani, taka nione watu wenye imani, taka nione watu wenye imani, taka nione watu wenye imani. Nataka nione
watu wanaosema ya kwamba Lazaro umekufa. Leo nakuja na neno la Bwana, Lazaro toka nje, uchumi wangu toka nje, afya yangu toka nje. Rababababa kandaraba. Hajalishi uchumi umenuka, hajalishi ndoa yako imenuka. Hata Lazaro alikuwa amenuka, hata Lazaro rabababababa karobo shata. Tamka kwa imani,
tamka. Ndio. Wako wapi wenye imani hapa? Wako wapi wenye imani? Yesu alipofika pale, wale watu walimcheka. Aliposema ya kwamba huyu ndugu hajafa amelala,
walimcheka. Inawezekana na wewe amekucheka, lakini jioni ya leo kama Lazaro alifufuka, ndoa yako inaweza kufufuka, afya yako inaweza kufufuka, tumbo lako lililokuwa halizai linaweza kuzaa tena. Robo shaka. Na Bwana anasema kwa ajili ya hii familia sitanyamaza, kwa ajili ya mama huyu sitanyamaza, kwa ajili ya huyu dada sitanyamaza. Ropokota.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea. Mwambie Bwana aanze na wewe, mwambie Bwana aanze na uchumi wako, aanze na ndoa yako, aanze na biashara yako, aanze na watoto wako. Mweleze Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Ribobobobobobo yekekeriaraba yakakakakakaka yekekekekeke shaka.
kararabo
Wakati mwingine tumechekwa
ya kwamba umeokoka lakini uchumi wako umepigwa, ya kwamba umeokoka ndoa yako imepigwa, ya kwamba umeokoka watoto wako wamepigwa, umeokoka afya yako imepigwa. Itia damu ya Yesu kwa imani, itia damu ya Yesu kwa imani, ita damu ya Yesu.
Ndio, ndio, chukua sadaka yako. Kila siku tutakuwa tunasimama na sadaka. Rikaramashanda, simama na sadaka nzuri. Na mimi kuna matatizo yapo kwenye familia yangu, ningetamani yaondoke, na mimi ninasimama na sadaka. Ninatamani kuona ya kwamba familia yangu inavuka. Natamani kuona uchumi wa familia yangu unavuka. Hatutaitwa maskini tena, hatutaitwa wagonjwa tena. Nasema familia yako hamtaitwa wagonjwa tena,
haitaitwa familia ya walevi, haitaitwa familia ya maskini. Bwana anabadilisha.
Nyosha sadaka yako juu, nyosha sadaka yako juu kabisa. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kama Lazaro alivyotazamwa kwa macho ya wanadamu akajulikana amekufa.
E Bwana, e Bwana, wewe ulipomtazama uliona amelala tu. E Yesu, hata kama wengine wanasema ya kwamba familia yangu uchumi wao umekufa, jioni ya leo kwa sadaka hii ninakataa, ninakataa. Sema nakataa, sema nakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Hebu kataa, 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 kila moja kataa, kila moja kataa, kila moja kataa kwa imani. Kumbuka tunajifunza imani, tunajifunza imani. Rikarabashanda, tamka, tamka, tamka ya kwamba ninakataa,
Ya kwamba ninakataa, ndoa yangu haijafa, uchumi wangu haujafa, ninakataa, ninakataa.
Endelea kuomba, kataa, kataa, ndio, kataa, ndio.